Hebu toneni basi na yenyewe. Ona sasa hili. Hatuendi na wewe utakuja mijoki. Hili imesha nikele.
Jamani, sasa begi mimi niliacha hapa kabisa. Hapa. Sasa itakuwa limeenda wapi? Ila hata jamaa wenyewe niliwaambia kwamba tuwai begi itakuta limeshalichukuliwa hili. Yaani hapo sasa ndio nimeamini kwamba kisicho riziki hakiliki. Yaani dakika moja tu kutoka kwenda kuwaita washikaji, hamna begi. Se. Basi.
Ah, mume wangu, kumbe umesharudi tayari?
Ndio nisharudi.
Mimi ndo nataka kutoka sasa.
Sawa, uwahi kurudi, kuna sehemu naenda.
Okay, sawa mume wangu, sijali.
Haya, poa.
Haya.
Sasa Jomo, nimemuona huyu mtu, nimemuona vizuri kabisa. Na mafanikio yapo, utafanikiwa kwenye jambo lako, ila inatakiwa uwe makini na dawa zangu.
Sawa mganga.
Ukienda vibaya na dawa zangu, kafanya unavyojua mwenyewe, hutoona mafanikio yoyote. Utabaki kusema mganga ni tapeli. Lakini ukizingatia masharti yangu, kila kitu kitanyoka kwenye mstari. Najua.
Unaiona hii dawa? Humu tumechanganya, kuna dawa zaidi ya 9. Mubirizi uko humu, Musaza Mpeke uko humu, na zingine nyingi tumeweka. Sawa. Hii ni ya dakika moja tu, kila kitu kimekaa sawa.
Sawa mganga.
Hii dawa unachukua tudogo twa hivi, unachanganya kwenye mafuta.
Sawa.
Ukishachanganya kwenye mafuta twa hivi, tayari unajipaka usoni, unapaka na mikononi. Ukishapaka mikononi, unanuia sasa kwamba ninachokitaka ni hiki na hiki na hiki na hiki. Namna utakavyonuia na ndo namna itafanya kazi kule. Kwa hiyo weka akilini hiyo. Sawa?
Sawa sawa mganga, sawa mganga.
Ukikosea sitaki kusumbuka tena. Kamata. Ngoja kwanza. Shika hapo. Haya, vuta. Vuta kabisa. Sawa?
Sawa mganga.
Hiyo kazi tayari. Ila pia jingine la mwisho, kwenye sharti la mwisho, nimekwambia kazi inafanya siku hiyo.
Moja.
Kwa hiyo hakikisha utapompata uende ukafanye naye kitu pale. Sawa? Kile utakachojifutia au atakachojifutia yeye, kile kitambaa mtakachotumia niletee kabla hujalala.
Sawa mganga.
Hakitakiwi kulala kama kesho yake umefanya leo, kesho yake mja. Siku hiyo hiyo unakuja sasa, tunatengeneza kwa dawa zingine ili upendo uwe wa kudumu.
Sawa mganga, nimeshakuelewa mganga.
Umenielewa? Sawa. Nenda. Twesi n'abahizi duhiga vyindara ibikoko n'amahera imitima irabigomba. Twesi n'abahizi duhiga vyindara ibikoko n'amahera imitima irabigomba. Vyuke tugende kuyarondera harakeye ukurondera. Vyuke tugende kuyarondera harakeye ukurondera. Twesi n'abahizi duhiga vyindara ibikoko n'amahera imitima irabigomba.
Mume wangu.
Vipi mke wangu, mbona sikuelewi?
Mume wangu. Kabla tujavunjana heshima, nataka urudishe pesa uliyochukua kwenye mkoba wangu. Irudishe. Vinginevyo hatutaelewana humu ndani hata kidogo.
Pesa? Pesa gani ambayo unaizungumzia? Nimechukua lini pesa yako kwenye mkoba wako mimi? Halafu kila siku mkoba wangu unatembea nao, hujawahi kuacha humu ndani. Kwa unapenda kunisingizia vitu vya ajabu. Juzi ilikuwa vocha, leo imekuwa pesa.
Hapana, sio kwamba nakusingizia. Pesa umechukua. Ni dakika chache tu nimetoka pesa ilikuwa kwenye mkoba. Unasema nakusingizia? Kuingia chumbani kodi pesa hakuna. Humu ndani tuko watu wawili tu. Nani kachukua pesa? Nijibu, nani kachukua?
Mke wangu, usipende kiasi hicho. Mkono wangu hujashika mkoba wako. Kwa unapenda kunipakazia vitu vya ajabu? Eh? Wewe, naomba unisikilize. Kama umepata mwanaume mwingine huko nje anayekupa kiburi, ndio maana unashindwa kunipa heshima yangu kama mwanaume.
Naona unajiondoa ufahamu. Hapa nazungumzia pesa zangu. Unaingiza mada zingine ili nisahau. Kama kweli hujachukua pesa yangu, ambatana na mimi mguu mmoja mguu pili. Twende kwa msema kweli ukathibitisha kwamba hujachukua pesa yangu.
MSEMA KWELI? Na huyo MSEMA KWELI ni nani?
Tukifika utamfahamu.
Ah, siogopi kwenda kwa sababu sijachukua. Iwe polisi tutaenda, iwe wapi tutaenda.
Ndio tuondoke sasa.
Nikisema siendi,
utanilipa pesa yangu.
Sawa. Naacha kazi zangu naenda huko kufanya ujinga. Endapo kibainika sijachukua hizo pesa, utanilipa muda wangu.
Sawa, tuondoke.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Mwenzio naitwa Jomo, sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Noela.
Noela.
Yeah.
Sawa. Noela, wewe ni mwanamke mzuri. Mwanamke mwenye mvuto fulani hivi. Mwanamke uliotulia, unastahili kuitwa mwanamke. Na sifa zote unazo. Nilikuwa na ombi moja tu kwako. Mimi nimekupenda. Kabla hujazungumza chochote, ninaomba unipe nafasi kwenye moyo wako.
Hivi akili yako iko sawa kweli wewe? Nakuuliza, akili yako iko sawa? Yaani wewe unipende mimi? Mimi niwe mpenzi wako? Hivi una akili kweli wewe? Kwa kipi labda cha kunishawishi kwako? Hebu jiangalie tu wewe ulivyo. Afu niangalie na mimi. Kipi labda ambacho unaweza ukanishawishi?
Ziangalie basi hisia zangu. Kufika na ukwambie hiki kitu, ukweli nimekupenda. Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Hivi wewe una matatizo gani wewe? Kwani ni kipi ambacho hujaelewa hapa?
Sawa, naomba unisikilize tu basi. Zisikilize basi hisia zangu. Naomba basi nipatie nafasi ya kuwa mpenzi wako.
Wewe naona unajizima data. Naona unajichomoa akili. Mimi nadhani maneno yote niliyoongea hapa yameeleweka. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nahisi njia uliyopita umekosea. Ningekushauri ubadilishe njia. Labda unaweza ukakutana na ambaye anaendana na wewe, mkapendana na mkaishi. Na sio mimi. Shenzi moja.
Noela, usiunyanyase moyo wangu basi Noela jamani.
Pita.
Noela.
Humu tumechanganya, kuna dawa zaidi ya 9. Mubirizi uko humu, Musaza mpeke uko humu, na zingine nyingi tumeweka. Sawa. Hii ni ya dakika moja tu, kila kitu kimekaa sawa.
Sawa mganga.
Hii dawa unachukua tudogo twa hivi, unachanganya kwenye mafuta.
Sawa.
Ukishachanganya kwenye mafuta twa hivi, tayari unajipaka usoni, unapaka na mikononi. Ukishapaka mikononi, unanuia sasa kwamba ninachokitaka ni hiki na hiki na hiki na hiki. Namna utakavyonuia na ndio namna itafanya kazi kule. Kwa hiyo weka akilini hiyo. Sawa?
Sawa sawa mganga, sawa mganga.
Ukikosea sitaki kusumbuka tena.
Wewe tena?
Mimi tena.
Ehe, una mapya gani leo tena? Kama ndo hizo habari zako ulizozoea kuniambia, naomba ziishie hapa hapa.
Noela, mimi nakupenda. Mimi nakuhitaji katika maisha yangu. Na hapa nimekusimamisha, nahitaji jibu langu kwa namna ambavyo tuliongea kipindi cha nyuma. Pia ninakuahidi takutunza, takujali, takuthamini, takufanya uwe mwenye furaha. Tafadhali sana.
Hebu niachie huko.
Sikia. Hii sehemu sio salama. Sio sehemu ya kuzungumzia mazungumzo yetu. Kwa hiyo basi, nakuomba twende nyumbani. Sawa? Haya, twende.
Wewe usinipeleke, tangulia, si wewe ndio unayepajua au?
Pita njia hapa. Utembee pita hivyo basi.
Wewe bumu wanyoshe.
Natembea twende basi. Si ndio ukaze miguu basi.
Wewe tangulia.
Gihiri ngotujane, umwana wa data ngotujane, umwana wa shebuja. Gihiri gihiri ngo. Karibuni. Acheni viatu huko huko, alafu muingie kinyume nyume. Yaani muingie kama mnaingia kwenye zile nyumba za ngondano. Sawa?
Sawa mganga.
Ingia kinyume nyume kama unaingia kwenye nyumba za ngondano.
Tangulie.
Gihiri gihiri ngotujane, umwana wa data ngotujane, umwana wa shebuja. Gihiri gihiri ngotujane. Aya, niangalieni boni.
Asante mtaalamu.
Mmefika kwa mganga msema kweli.
Mtaalamu, mimi nilikuwa na matatizo kidogo. Pesa zangu zimepotea nyumbani kwangu kwa mazingira ya kutatanisha.
Ndende buye.
Alafu ninaishi na mume wangu tu ndani.
Basi hata usipojielezea mama, hapa sio kwenye ofisi ya mikopo. Yaani kabla wewe hujafika mimi nimeshaliona tatizo. Yaani mpaka kukwambia kwamba karibuni, na maana tatizo lenu nalijua. Sasa umekuja, huyu ni mume wako, na ugomvi mlionao ni wa kuibiana pesa.
Ndio mtaalamu.
Najua, ndo kazi yangu mimi. Sasa mwanaume, kama ulivyokuwa serious, maana sura yako uko serious sana. Sasa nataka nikuulize, ni kweli umechukua pesa?
Sijachukua pesa.
Ndende buye. Hujachukua pesa. Ehe baturanyi banje, ehe baturanyi, ehe bakuru banje, ehe mwe mwampaye ikazi yukuvura abantu. Baziye ndababonye. Bagamba umwana gamburuse lirenganeye limwe. Ngoja. Haya. Mama, umekuja na mumeo na tatizo nimeliona. Sasa na siri yangu moja, ili mimi nikupe dawa zangu au nikutengenezee. Nachukia sana mtu anayekosea masharti na kuja kwangu kuniambia tuanze upya au tubadilishe. Sasa kabla hatujafikia huko, una wajibu wewe na mumeo mutoke hapa nje, Mwende kwa pale pembeni, mujaribu kuzungumza kifamilia kabla hatujaribu dawa. Mwende mkaongee kifamilia. Yampai nkawe, bado sijamalizia masha hawa.
Mke wangu.
Ngoja tuone.